Ubao wa fundi. Naam, karibu sana katika ubao wa fundi hii leo, ambapo leo hii tunakwenda kumwangazia Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans ambaye amedumu takriban kwa misimu mitatu mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Boniface Malendeja, nikukaribishe, karibu sana, asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa neno subscribe, kisha weka alama ya kengele. Karibu sana. Leo na kuwekea hapa katika ubao wa fundi Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans ambaye amekuwa na msimu mzuri ambao umepita. Toka aje Young Africans amekuwa na misimu miwili mizuri, lakini watatu 23 24 hajafanikiwa, kwani ameondoka na clean sheet 14 mbele ya Matampi, golikipa wa Coastal Union. Amecheza dakika 1846 na amecheza mechi 21, ameruhusu bao 10 na amesevu 19. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe mwanamichezo bana, tuweze kuzungumza hapa ya kimichezo pasi na kuwa na shaka. Sasa moja kwa moja tuanze kumweka katika ubao Djigui Diarra, moja kati ya magolikipa ambao ni wazuri sana kutoka Young Africans ambao hivi karibuni wamekuwa na performance nzuri sana katika ligi kuu hapa Tanzania bara, si ndio? Sasa tuanze kumweka kwenye ubao moja kwa moja. Hapa hiki ndo kikosi changu ambacho nimekiweka. Golini nimeanza Djigui Diarra, huku nina Yao Kouassi, hapa nina Job Dickson, Dickson Job, nina Baka, nina Kibabage, katikati hapo nina Mudathir Yahya, nina Khalid Aucho, nina Maxi Mpia Nzengeli, huku nina Clement Mzize, nina Dube, nina Stephane Aziz Ki. Najua unaweza kujiuliza maswali, kwa nini sijaanza na mtu kama Chama, hamna Pacome. Nitakwambia baadaye na maana yangu ya kufanya hivi. Hichi ndio kikosi ambacho cha tofauti ambacho sijaiona kama amekuja nacho Miguel Gamondi, lakini leo tumdiscuss kwanza Djigui Diarra. Diarra amekuwa na maarifa mengi sana ambayo anafanya katika timu ya Young Africans. Golikipa si huyu hapa, sio? Kwa mfano tuashumu mpira umetoka nje, sio? Diarra wakati wa kupiga, cha kwanza anaangalia katika eneo la Mudathir Yahya, yani katikati ya uwanja, au anaangalia katika sehemu ya Stephane Aziz Ki apige wapi, au katika sehemu ya Khalid Aucho. Na mipira mingi ambayo anapasiwa Mudathir Yahya, mingi anafanikiwaga kuizuia na mingi anampasiaga Mzize, au Diarra anaweza akapiga mpira moja kwa moja kumfikia mpaka Clement Mzize. Na ukishafika kwa Clement Mzize, kawaida yake Mzize anapenda kupiga kichwa. Mwisho wa siku akipiga kichwa wage anapotea. Kwa hiyo Diarra sometime wage anapotezea, anapiga kwa Stephane Aziz Ki. Mipira mingi ambayo Djigui Diarra ameipiga kwenda kwa Stephane Aziz Ki imekuwa na mafanikio mengi sana, na huu upande wa Stephane Aziz Ki umekuwa ni moja kati ya upande ambao una mafanikio sana. Kwa nini umeweka Dube? Dube ni moja kati ya wachezaji ambao wana skills, lakini pia ni moja kati ya mchezaji ambaye akiona nafasi yeye anaweza kushuti, anaweza kushuti. Akiona nafasi hii siwezi, anaacha. Tazama ile mechi kati ya Young Africans na Kaizer Chiefs. Dube alikuwa na nafasi ya kushuti na kuweza kupata matokeo, lakini aliangalia nyuma kuna Clement Mzize ambaye aliweza kumpa pasi, mwisho wa siku akafunga, sio? Kwa hiyo hii combination ya Dube na Clement Mzize ni nzuri, na Mzize ni mzuri sana akitokea katika upande huu, ambapo hapa kipindi cha pili unaweza kumweka kwenye nafasi hii ya Mudathir Yahya, unaweza kumweka mtu kama Abuya, au hapa kwa Clement Mzize ukamweka Abuya, ambaye Abuya kwenye upande huu anakuwa ni mzuri sana. Anyway, tukae hapa kwa Djigui Diarra. Diarra mara nyingi amekuwa akisimama katika maeneo haya hapa kwa Baka, timu ambapo inakwenda kushambulia. Angalia mchezo kati ya Young Africans na Hartsburg. Djigui Diarra alikuwa anasimama hadi maeneo haya, anacheza na kina Baka pasi. Sometime anafika anakaribia hadi huko katikati. Kwa nini anafanya hivyo? Lengo ni kupeleka mashambulizi. Kwa hiyo Young Africans kupitia kocha wao Miguel Gamondi, hadi kipa hataki kubaki langoni. Yeye anatakiwa kuvuka ile eneo la 18 ambalo Timu ikienda kushambulia au ikipigwa kona, Diarra waga anatoka anafika hadi maeneo haya hapa, ili kusudi hata kama kipa wa timu pinzani akiudaka mpira huku akirusha kwa namba 9 wao au kama kuna mtu mwingine, basi Djigui Diarra uwai mapema, kwa sababu beki unaweza ukamponyoka, mwisho wa siku ikatokea mambo mengine. Na Djigui Diarra tutazame mechi kubwa ambazo amezicheza. Tuangalie kwanza ile mechi kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns ambao walicheza hapa kwa Mkapa, sio? Diarra mara nyingi sana mipira ya karibu ndio huwaga anafungwa. Tazama hii picha hapa, ilikuwa ni mechi kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns, sio? Hapa kulikuwa na mchezaji huyu wa Mamelodi Sundowns. Huyu alikuwa ni Job Dickson ambaye amelala chini hapa. Huyu mchezaji wa Mamelodi Sundowns alikuwa anampa pass huyu. Sasa kama angefanikiwa kumpa huyu pasi tungesema mambo mengine. Lakini Diarra alisogea hapa akaziba ili eneo moja kwa moja. Yaani akatanua mikono moja kwa moja. Angalia hii space, tazama hii space ambayo ameiacha huku nyuma. Anajua kabisa hapa hakuna uhakika wote wa beki yote kuweza kupiga, kwa sababu huyu angepiga Diarra angepinduka tu hivi moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, tazama hii. Hii ilikuwa ni Mamelodi, ilikuwa ni Hasburg na Young Africans. Diarra alifungwa hapa. Angalia space ambayo Diarra ameiacha. Mara nyingi Diarra akiacha hii nafasi, basi ujue hapa huwezi ukafunga. Kwa nini? Ameshatoka hapa na hawezi kuachia mwanya wa kuweza kufunga kwa sababu ameshaweka hivi na ameshatanua mikono. Angalia Yao Yao Kouassi anamzuia huyu beki, lakini kwa bahati mbaya huu mpira ulimpita Djigui Diarra ukaingia moja kwa moja hadi ndani, sio? Kwa hiyo Diarra kwenye hii mipira ya karibu mara nyingi anaifanyia mazoezi sana, na nafikiri mwalimu wa mazoezi pia kocha magolikipa pia nafikiri pia naye atakuwa ameliona hili kwa Djigui Diarra katika maeneo haya ambapo Diarra anapata changamoto nyingi sana hasa katika maeneo haya. Angalia kati ya Simba na Yanga, Fredi alimfunga Diarra katika maeneo haya haya ambapo mchezaji wa Hasburg alijaribu kumfunga hapa. Utakumbuka Fredi alipekecha akamlaza chini Baka, lakini baadaye akaja akafunga, lakini ilikuwa ni nusu tu Diarra. Tazama lile goli, tazama pia kuna goli ambalo ilikuwa ni kidogo tu wafunge Hasburg. Kuna goli ambalo kama sio goli la, nafikiri ni goli la kwanza. Yeah, goli la kwanza lile ilikuwa ni kidogo tu Diarra alipigiwa katika maeneo haya hapa. Alipigiwa kasi ya mpira ya ajabu, lakini Diarra alikuwa ameshaiona. Alipigiwa katika maeneo haya hapa, lakini Diarra mpira ule alikuwa ameshauona. Kwa hiyo moja kati ya magolikipa ambao nawapa sifa sana kwa kuweza kuzuia, siwezi kuacha kumzungumzia Djigui Diarra kwa sababu ni moja kati ya magolikipa wazuri sana ambao ni wazuri sana katika kuzuia. Angalia timu yake ya Mali jinsi anavyofanya kazi nzuri. Kwenye AFCON amefanya kazi nzuri sana, amefanya save nyingi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya magolikipa wazuri sana. Katika penalty Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa hatari sana, na Diarra kama ushawahi kumfuatilia penalty zake nyingi ukimpigia kulia basi ujue inatemwa. Angalia mchezo kati ya Young Africans na USM Alger, Djigui Diarra alitoa penalty upande huu na pale wangefunga tungeongea mambo mengine, japo Young Africans walitoka kwa aggregate kwa faida ya bao la ugenini, sio? Kwa hiyo mambo ndo kama. Kwa hiyo Diarra kwenye upande wa penalty ukimpigia maeneo haya, kwa sababu Diarra ishajua mtu anayepiga mguu wa kulia, jaribu kufuatilia, mtu anayepiga mguu wa kulia basi ni kulia kwake, anayepiga kushoto ni katikati au kushoto kwake. Kwa hiyo Diarra amekuwa ni fundi sana katika maeneo hayo. Sometimes pia Diarra tunamuona hadi mbele anasogea, anasogea hadi mbele, anatamani hadi kusogea huko mbele. Lakini Diarra ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana akili. Jaribu kufuatilia. Diarra akisogea hadi hapa, muona hapa. Alafu timu ikaenda kushambulia. Bahati mbaya mchezaji wa Yanga akapokonywa kumpira. Ikapigwa mpira eti kasi ije hadi golini. Diarra ni mwepesi sana wa kuwahi huo mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya magolikipa ambao wako makini sana katika mpira na wanacheza kwa skills kubwa na anadaka vizuri sana.
Bwana, ni hayo tu kuhusiana na Djigui Diarra, moja kati ya magolikipa hatari sana leo katika ubao. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante. Ubao wa fundi.